Usianze kufikiri kwamba kuna ubatizo sasa atakuja mtu akuingize kwenye moto kwa jina la Baba, hiyo haipo.
Amen.
Hivi unavyoona tunazungumza ni kama kitu kipya kinajengeka.
Amen.
Ni maana yake neno la Mungu linaondoa vitu vingine na halafu linakaa lenyewe.
Amen. Amen.
Huo ndio ubatizo wa moto.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo sasa unaweza ukasema na mimi tayari kama ni hivyo. Sasa ikifika hatua namuuliza umebatizwa kwa maji? Nimebatizwa kwenye beseni. Safi sana, hiyo ubatizo mzuri. Na vipi umeshabatizwa kwa roho? Kwa roho bado. Je, kwa moto? Kwa moto bado. Sasa njoo nikufundishe. Kwa hiyo lazima nakuja nafikiria ubatizo wa moto hivi ukoje?
Amen.
Lazima tuweke sawa.
Amen.
Moto ni neno la Mungu.
Amen.
Kwa hiyo watu wa Haruni, watoto wa Haruni walileta maneno yasiyo sahihi.
Amen.
Kwa sababu gani? Tumboni kuna njaa.
Amina.
Ni rahisi msiponihudumia na mimi nikaanza na vitu vya tofauti.
Amen.
Kwa sababu gani? Huku hapasomi.
Amen.
Sasa kama hapasomi unafikiri tafanyaje? Namuona huyu amekuja na renji hapa, imepaki hapo nje. Kila nikihubiri kutoa, nikiangalia kwenye sadaka anatoa shilingi 200, 500. Na yenyewe anachungulia huku. Nini nifanye? Natafuta moto wa kigeni.
Amen.
Maana yake naanza kutafuta mafundisho ya kigeni.
Amen.
Lazima tuweze kuwatunza watu wetu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nilianza kutoa fungu la 10 kwa mchungaji ambaye hatujawahi kuonana.